Bwana Yesu asifiwe sana. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa majina yangu ninaitwa Sauli Geoffrey, ni mchungaji. Tunapatikana Mbopo kwa Msauzi, na hapa nipo katika nyumba ya Bwana. Leo ninataka nikufundishe mamlaka uliopewa. Somo letu la leo linasema mamlaka uliopewa unayajua? Yamkini wewe unayenisikia hujui mamlaka uliopewa. Unaishi katika hofu, unaishi katika mashaka. Acha nikwambie kitu, mwana wa Mungu. Mungu anazungumza na mtumishi wake Yeremia. Ukisoma pale ile Yeremia 1 kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea, utakutana na neno ambalo Bwana alikuwa anamwambia mtumishi wake Yeremia. Anamwambia, sikiliza Yeremia, mahali kokote nitakapokutuma wewe nenda. Yeremia akamwambia Bwana, sikia, mimi ni mtoto, siwezi kuzungumza. Mungu akamwambia Yeremia, sikia Yeremia, nikwambie, usiseme ya kwamba mimi ni mtoto. Wewe kabla sijakuumba nalikujua. Mungu anamwambia Yeremia, kabla sijakuumba nalikujua, na hata ulipo katika tumbo la mama yako nalikwisha kukutakasa. Oh, hata ulipozaliwa, oh, nikakuchagua kuwa nabii wa kimataifa. Sikia nikwambie mwana wa Mungu, wewe unayesikia sauti hii, ya kwamba kabla haujazaliwa Mungu alikujua, na hata ulipokuwa katika tumbo la mama yako Mungu alikutakasa, na hata ulipozaliwa ulichaguliwa kuwa mtumishi wa Mungu, nabii wa kimataifa, mtumishi wa Mungu mkubwa, ila haujajitambua. Nataka nikwambie mwana Mungu, kuanzia sasa naomba ujitambue ya kwamba wewe hapo ulipo unayo mamlaka, unao uweza ambao umepewa na Mwenyezi Mungu. Ndipo mtumishi wa Mungu akamwambia sawa. Kwa hiyo nataka nikwambie mwana wa Mungu, kubali leo, umwambie Bwana sawa, halafu utaona Mungu akifanya mambo makubwa. Nataka nikwambie, ukisoma kwenye Yeremia 1 mstari wa 10, neno la Bwana linasema, angalia nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa. Upo katika taifa lolote, haijalishi ni taifa la Tanzania, haijalishi ni taifa gani, Mungu amekuweka katika taifa ili kung'oa na kuharibu. Amekupa mamlaka. Lakini leo hii unakuta watu walio wengi wanalia, oh, wanalia, oh, wanalalamika. Acha kulia, acha kulalamika. Unayo mamlaka, unayo mamlaka, unayo mamlaka. Ni saa ya kusimama na kumwambia Bwana, neno lako linasema umeniweka katika mataifa ili kung'oa na kuharibu na kuvunja, ili kupanda. Ni lazima uhakikishe kila kinachotesa mafamilia yako ni hakikisha unaking'oa, maana umepewa mamlaka. Chochote kinachoharibu huduma yako hakikisha unaking'oa, maana umepewa mamlaka. Baada ya kung'oa, unapanda, unapanda madhabahu ya Bwana. Haleluya! Leo nimekuja kukwambia kwamba unayo mamlaka, usiogope. Mungu yuko pamoja na wewe. Mungu wa mbinguni akubariki. Shalom, shalom, ninawapenda. Amen.